Shukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea mazoezi yetu vizuri. Mara baada ya kumaliza mchezo wetu na KMC, tulienda kubaki Dar es Salaam, tukafanya mazoezi katika kikundi cha polisi vizuri na timu inaendelea vizuri. Ninaamini tunaenda kucheza mechi ngumu kesho dhidi ya timu kubwa kabisa ya Azam, timu bora, timu ngumu, na mechi yote kati ya Polisi na Azam haijawahi kuwa mechi rahisi. Mechi ya Polisi na Azam ni mechi ngumu, ni mechi yenye ushindani ambayo huwa inatoa matokeo yasiyokuwa na magoli mengi. Mimi naamini kesho tunarudi tena katika kiwanja cha Azam mara baada ya kupoteza na KMC. Tunaenda kupambania alama tatu. Kwa namna timu tulivyoiandaa na wachezaji wetu walivyo, naamini tunaenda kupambana kupata alama tatu katika mchezo wetu wa kesho. Ikiwa mchezo wa awali Moshi tuliweza kushinda sisi, tulipata alama tatu, tunarudi kwenye kiwanja cha kwao cha Azam. Kwa namna ligi ilivyo, ligi sio rahisi, ligi ni ngumu, kwa tunaenda kupambana tukapata alama tatu katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Kwa namna timu ilivyo, tulivyojiandaa na the way ambavyo makosa tuliyofanya katika mchezo ulioisha tumerekebisha, tusirudie tena makosa yale katika mchezo wetu na Azam hapo kesho.
Mchezo kesho.
Timu kwa ujumla iko sawa, hakuna mchezaji ambaye ana majeruhi ya kusema akashindwa kucheza katika mchezo wetu wa kesho. Kwa kikosi tulichokuja nacho, mimi naamini wale watu 11 tutakaowachagua kutuwakilisha kesho ndio watakaokuwa wanatuwakilisha. Watakaokuwa hawajapata nafasi hiyo watakuwepo nje tu, lakini kwa ujumla hakuna majeruhi ya kutisha kusema kuna mchezaji ambaye tutakosa katika mchezo wetu wa kesho. Kazi kubwa ambayo tunayofanya walimu ni timu kutengeneza nafasi. Ni kitu pekee ambacho tunamshukuru kwamba hicho tunakifanya. Timu kama timu inatengeneza nafasi, lakini matumizi ya nafasi ndio hayajakuwa sahihi. Na ndicho kitu ambacho tulikuwa tunafanyia masahisho katika hizi siku chache ambazo tumepata nafasi ya kutrain. Mimi naamini katika mchezo wa kesho, kwa marekebisho ambayo tumeyafanya na masahisho ambayo tumeyafanya, kadiri nafasi chache ambazo tutatengeneza, mimi naamini tutapata nafasi ya kufunga. Kitu pekee ambacho sasa hivi tunakitarajia ni kufunga tu. Kama nafasi tunatengeneza lakini tunashindwa kuzitumia vizuri. Ndio hicho kitu pekee. Kiukweli hatuwezi kumpa nafasi mchezaji ambaye ni majeruhi. Mchezaji yote ambaye unaona anaonekana kwenye kikosi cha Polisi kwa ujumla, kama timu tunaamini ni mchezaji mzima ambaye anaweza akaitumikia timu ya Polisi kwa 100%. Mengine ni mazingira ya mchezo na hali iliyopo kwa wakati huo, lakini timu kama timu, mchezaji ambaye tutamvalisha jezi tunaamini ni mzima na atatumikia timu yetu kwa 100%. Ni hicho. Naamini malengo yanaendelea bado kuwepo tu. Ukiangalia utofauti kati ya mtu anayeongoza ligi na mtu wa mwisho kwenye msimamo kwa idadi ya mechi tulizocheza na utofauti wa pointi zilizopo, mtu yoyote yule anaweza akachukua ubingwa na mtu yoyote anaweza akashuka daraja. Kwa namna ni namna gani anazitumia hizi mechi 14 zilizobaki katika hii raundi ya pili, anaziheshimu vipi na anazitumiaje na anakusanya alama ngapi katika kila mchezo. Mimi naamini mwisho wa ligi kila timu inatimiza malengo yake yale yaliyojiwekea.
Juma, timu yako imetoka kupoteza mchezo na unakwenda kupambana na timu ambayo iko nyumbani, lakini pia ikiwa imetoka kupata sare kwenye mchezo wao wa nyumbani. Kuna ugumu gani wa kwenda kucheza mechi ya aina hii? Na nyie mmejiandaaje sasa kwenda kuukabili huo ugumu wa mchezo huo?
Kwanza kwa majina naitwa Juma Ramadhan Haji. Mimi kwa upande wangu naweza kusema sisi kama polisi bado tunaendelea kutafakari na kuwaza jinsi gani tutaweza kupata matokeo katika michezo yetu inayofuata. Naweza kusema kwa kulifikia hilo, naweza kusema mechi ya kesho ndo tunataka tuanze mchakato wetu wa kuanza kutafuta pointi ili kuweza kujiweka katika sehemu salama katika msimamo wa ligi. Tunafahamu kwamba ligi kwa sasa ni ngumu, kila mechi ni fainali naweza kusema, lakini bado tunaendelea kutafakari. Lakini pia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam, niwaombe tu washabiki wetu wasikate tamaa. Bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Ni hayo. Naweza kusema kila mechi inakuwa ina ufundi wake na maelekezo yake, lakini kiupande wetu sisi tunakuwa tunapambana kadri ya uwezo wetu na mwalimu alivyotufundisha, lakini inakuwa inatokea kama mpira, inatokea ni situation ambazo zinatokea mpirani. Ukifanya makosa basi utaadhibiwa. Bado tunaendelea kuhamasishana na kuendelea kupambana kwa sababu tunajua bado ligi ni ngumu na ligi bado ni mbichi. Kwa hiyo la msingi ni kuendelea kuhamasishana kila mechi. Naamini hichi ni kipindi cha mpito ambacho tunapitia, lakini tutakuwa sawa, tutarudi katika ubora wetu ambao tulianza nao awali. Kikubwa sisi huwa tunakuwa tunahamasishana, alafu na kingine ni kuwekea umakini zaidi katika michezo kama hii, kwa sababu hii michezo unakutana na timu ambazo zina wachezaji ambao Tayari ni wazoefu, ni matured player, wengine ni wanatimu ambayo wana wachezaji maprofessional. Ukilinganisha na sisi timu yetu, wengi wao ni wachezaji ambao wazoefu lakini sio maprofessional. Lakini kikubwa ni kuendelea tunakuwa tunahamasishana na kupeana mikakati madhubuti. Ni hicho tu.